Mheshimiwa Mwita Getere, mchangaji wetu wa mwisho.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuchangia mpango huu wa bajeti. Mheshimiwa Spika, michango hii watu wengi wameizungumza vizuri, lakini nilikuwa naangalia katika nchi yetu hapa kwamba uchumi wake unakuaje, unakuwa kwa 6.8 mpaka 7 point. Na wanauchumi wanasema uchumi ukikua lazima uendane na mipango ya wananchi katika maeneo yao. Nilikuwa naangalia maeneo mbalimbali, sijui kwa nini nchi yetu haiendi kwenye vyanzo halisi vya kupata uchumi wetu unavyoenda. Ukiangalia katika maziwa yetu ya maziwa ya Tanganyika na ziwa Victoria, ukienda Norway, ukienda Algeria, nilikuwa naangalia hapa Algeria ni nchi kama ya tatu hivi kiuchumi, lakini maeneo mengi yanayotegemea katika uchumi wake ni swala la samaki. Na sasa hivi ukiinvest milioni 40 katika samaki unaweza ukapata samaki 200, na samaki 200 ukipata ni unaelekea kuzungumza habari ya bilioni 2. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba sasa uchumi wetu, mambo yetu haya wachumi iende sana kutafuta fedha za kuinvest katika maeneo ambayo tunaweza kupata faida kwa wakati mwafaka. Vijana wetu wengi hawana ajira, lakini maeneo yetu mengi yana ajira. Tuna swala la kilimo. Ukiangalia sasa Misri ndio nchi inaenda kwenye uchumi ambao iko juu kwenye uchumi wetu, lakini uchumi wao mwingi unatokana na horticulture. Kenya hivyo hivyo, Angola naye imeenda kutuzidi kwenye uchumi ingawaje wana mafuta. Kwa mimi nilikuwa naomba wachumi wetu waelekeze sana, mheshimiwa mipango, tuelekeze sana namna ya kupata fedha kuinvest katika maeneo ambayo tunaweza kuwapeleka vijana wetu wakafanya kazi nzuri. Nilikuwa naiona JKT kama ni sekta, ni eneo ambalo tungelitumia sana kupata uchumi wetu vizuri. Tuna maeneo mengi vijana wetu wanaenda kwa JKT. Tungetumia vijana hawa kuwapa mikopo katika maeneo. Kuna maeneo mengi mazuri sana. Wale vijana wote wanaokwenda JKT wakitoka pale wameiva kwenye shughuli za kilimo. Watu wetu wote tumeinvest kwenye shughuli za kazi za ofisini, kazi ambazo hazipo sasa. Kwa hiyo tubadilishe mindset zetu tuende kwenye maeneo ambayo tunayataka. Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa hapa. Watu wanazungumza good governance, utawala bora, lakini utawala bora haujajikita kwenye election peke yake. Umejikita kwenye mambo mengi, kwenye effective, kuna transparency, kuna accountability, kuna mambo mengi umejikita humo ndani. Lakini watu wameng'ang'ania mambo ya utawala bora, utawala bora kama vile ni uchaguzi. Mheshimiwa Spika, nchi nyingi za Ulaya sasa zinaangalia uchumi wao. Kuna watu wanafikiri kwamba labda Tanzania haiko kwenye mpango wa kwenda mbele. Sasa hivi tunaangalia kwamba uchumi wa China 2030 utakuwa umezidi Marekani mara mbili. Kuna watu wanaangalia hata Mexico, nchi maskini, inapokwenda 2030 inaenda kuikaribia Marekani. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba kila wakati sasa sisi ni kuzungumza mambo ya uchaguzi, mambo ya kugombana. Na kuna wasomi wamesema haya mambo ya uchaguzi pia yaliletwa na watu ambao wameleta kuvurugana kwenye nchi za Kiafrika. Ukiangalia nchi nyingi zingine zipo nchi za utawala wa kifalme hazina uchaguzi. Sasa leo mtu anazungumza uchaguzi umekuaje, uchaguzi umekuaje, ili mradi wapate msaada. Nataka niwaambie wenzetu, nchi za Ulaya sasa hivi kila nchi inagombana. Ukienda Marekani wanagombana juu ya utawala bora. Sasa hivi Marekani si nchi ya demokrasia, ni nchi ya sheria, ya utawala wa sheria. Huku ukienda Uingereza wanagombana na Brexit. Ukienda kila mahali wanagombana. Kwa hiyo sisi msipoenda kwenye uchaguzi mjue hakuna goli refu hapa. Hakuna mtu atawasaidia. Nyie mwende kwenye uchaguzi, tufanye uchaguzi, mambo yaishe, tuendelee na wakati wetu. Mheshimiwa Spika, kuna watu wanafikiri Magufuli amejiweka tu kuwa rais. Magufuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetokana na Chama cha Mapinduzi. Nilisikia siku moja mtu anasema ndege zimekuja, nikaona mapambio, nikaona nikamshangaa. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 70 inaeleza jinsi gani tumefanya mipango mikakati ya kuwa na uwanja wa ndege, viwanja vya ndege vingi na kupata ndege kwa ajili ya mambo yetu hapa. Sisi tunapoona watu wana CCM.
Mheshimiwa Getere, tatizo sio uchaguzi. Watu wanaangalia matokeo, wameshaangalia wanapigwa ile mbaya. Sasa wanakamatia hapa chini, lakini wanajua kimbembe kiko. Si tarehe 24 Novemba wote utaona matokeo tu. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwanza.
Nilikuwa namchokoza Frank hapa.
Ni kweli, kwanza mimi naona hiki chama cha upinzani ndani ya Tanzania kinaitwa Chadema. Hiki chama kinakokwenda, kwanza wanazungumza transparency. Wao wenyewe wanapata mabilioni ya hela hapa kutokana na ruzuku, lakini mpaka today wameandikiwa barua mbili na msajili wameshindwa kufanya uchaguzi. Sasa hii utawala bora unaozungumza ni upi? Utawala bora wa CCM peke yake au utawala bora mwingine?
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwakajoka. Mwakajoka ametoka pangoni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Naomba nimpe taarifa mzungumzaji.
Jamani, tumempa ruhusa Mwakajoka.
Kwanza anasema kwamba mambo ya uchaguzi haya hayafai, na sisi pia tulishawaambia vingi vya siasa ili mbaki na chama kimoja. Mtakaotaka kubaki CCM mbaki, na sisi wengine ambao tutakuwa tutaki tuendelee na mambo yetu. Asante mheshimiwa.
Asante. Jamani, aliyepewa taarifa ni Mheshimiwa Mwita Getere.
Mheshimiwa Spika,
Unaipokea taarifa Mheshimiwa Mwita?
Mheshimiwa Spika, kwanza vyama vyenyewe vitajifuta kama vinavyovifuta sasa hivi. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kuendelea na mambo hayo. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nizungumze. Kuna watu wamezungumza hapa, fedha haziendi kwenye maeneo yetu ya majimbo, fedha haziendi huko kwenye halmashauri, fedha haziendi wapi? Sasa mimi najiuliza, fedha haziendi wapi? Ukienda sekta ya elimu tunatoa bilioni 24 kila mwezi zinakwenda mashuleni. Ukienda kwenye afya, kila halmashauri inapata.
Kila halmashauri inapata.
Ukienda kwenye afya, mahospitali yanajengwa kila mahali, hata Mwakajoka juzi amesema imejengwa kwake. Sasa mimi najiuliza, ukienda kwenye reli hela zinakwenda, ukienda kwenye barabara za changarawe na lami zinakwenda, ukienda kwenye shughuli za kila mahali zinakwenda, kwenye madini wamezungumza hapo, watu wanasema private sector, tushirikiane private sector kutengeneza uchumi. Sasa mtu anasema tupeleke hela kwenye madini, yaani badala ya kusema wale wa madini tuwape nafasi ili private sector tuletee hela, tuende tena kupeleka hela kwenye madini.
Na Mheshimiwa Mwita, na kwenye ruzuku ya Chadema zinaenda pia.
Ruzuku ya Chadema pia zinaenda huko huko ndani. Mheshimiwa Spika, mimi ninavyoona sasa hivi swala la watu hao wenzetu wamechangana na rais wetu. Rais wetu amejiongeza kukusanya mapato ya kutosha kwa ajili ya kupeleka maeneo mbalimbali. Wamechangana nao. Sasa nitoe mfano mmoja. Siku moja tumekwenda pale Muhimbili. Mtu anasema hapa kuna daiwa bilioni 4 hazijaja hapa. Bajeti haijaja bilioni 4. Bilioni 4 kabla ya John Pombe Magufuli kwa madaraka walikuwa wanakusanya bilioni 5. Sasa hivi katika sekta ile ya hospitali ya Muhimbili inakusanya bilioni 11. Sasa kama zimeongezeka unapeleka za nini? Wakati hali hela zimeongezeka. Hawajui kubana matumizi pia ni sehemu ya kuongeza matumizi na fedha kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nafikiri kwamba wenzetu wamechangana na hali halisi ilivyo. Na katika ile utawala bora wako watu wanasema ile citizen wa Tanzania wanategemea nini? Kama wameona rais aliyopo na chama kilichopo kimebadilika kinaenda kuletea matumaini, wana vyama vingine vya kufanya biashara gani? Leo hata mkirudia mara, hata mngepeleka polisi Ngorongoro, hata mngepeleka polisi pale Monduli, kuna maeneo hatungepeleka fomu 300 hazichukuliwi. Maana pale hawachagui, ni vyama watu wanazoea ndio wanasema. Ukienda Ngorongoro wao walishamaliza uchaguzi, wanasema wewe mwenyekiti, wewe utakuwa diwani, wewe utakuwa mbunge. Sasa unaenda kufanya biashara gani kule ndani? Kwa hiyo Watanzania wengine, nimeona chama kingine kinaitwa Sina Mageuzi. Hakipo. Yule mzee naye apumzike, aende pole pole, tulishampa na madaraka siku nyingi hapa ndani. Na anang'ang'ana kwenda kwenye sehemu ambayo haipo. Atulie mahali pake, sisi tumuone bora tunaweza kumpata ubalozi. Anaanza tena maneno ya kuja kuleta matatizo hapo kwenye nchi yetu hapa.
Taarifa.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba CCM pamoja na kwamba rais wake.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwita, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mwita Getere kwamba hata kwangu Serengeti nimeshangaa, sijawahi kuona vijiji vingi wamepita bila kupingwa, hata kwenda kuchukua fomu imeshindikana. Wametafuta wagombea wamekosa kabisa. Sijawahi kuona hii, sijawahi kuona kabisa.
Mheshimiwa Mwita, unapewa taarifa hiyo, unaipokea?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa kwa sababu mimi ninavyoona labda kama tunataka, Mheshimiwa Spika, na kuomba pengine tukae tukubaliane, hao wenzetu walioko humu ndani tunaweza kuwasaidia labda kajimbo kamoja viwili wakarudi humu ndani. Maana hali ya hewa ni mbaya kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo ndio maana amekuwa na hali hiyo. Mimi niseme ukweli, kama tunataka kuwa na upinzani tutengeneze mazingira ya kuwabakiza wenzetu, vinginevyo wote hawatarudi hapa ndani. Kwa hiyo tukubaliane na mazingira hayo, vinginevyo tukubali sasa Tanzania imebadilika, watu wanataka Chama cha Mapinduzi, lakini wasimuhusishe rais na uchaguzi. Rais anafanya kazi zake za serikali, Chama cha Mapinduzi kina viongozi wake. Chama cha Mapinduzi kina katibu, kuna viongozi, kuna wabunge, sisi tupo tunapambana na mambo yetu. Wenzetu wameshinda kwenda kupambana kule chini, wanapambana na hali ya hewa ya kwa humu ndani. Sasa wameshinda kwenda kupambana kwenye majimbo yao, wameachia maeneo yameenda. Watu wanaogopa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba mazingira yatengenezwe, tuone namna gani tutaendelea na upinzani Tanzania. Vinginevyo hautakuwepo. Nakushukuru sana.
Hatari kubwa hii. Mheshimiwa Frank Mwakajoka amechangamsha Mheshimiwa Mwita Getere. Amewakumbusha kumbusha baadhi ya mambo. Maana mlikuwa mmepoa kidogo.
Nashukuru sana waheshimiwa wabunge, huo ndio mwisho wa uchangiaji wetu wa karibu wiki nzima. Tumeisaidia sana serikali katika michango mbalimbali, lakini pia tumechangamshana kidogo. Si tunaelekea kwenye uchaguzi, saa nyingine dakika mbili tatu mipasho kidogo ndio siasa inanoga. Kwa jinsi hiyo, waheshimiwa wabunge, sasa tunarudi kwenye serious note kwa kumuita Mheshimiwa Naibu Waziri ili aje hapa mbele aweze kupitia na kupokea michango yetu. Kama mtakavyokumbuka, siku waziri wa fedha alipokuwa anawasilisha hapa hakutoa hoja, aliwasilisha mpango ili kupokea mapendekezo. Tulichofanya, tumetoa mapendekezo, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri atayapitia yale ambayo kwa sababu muda hautoshi, dakika 45 tu. Baada ya hapo atatamka kwamba wameyapokea kama serikali ili kwenda kuyafanyia kazi.